Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu kutokana na hali inshallah alionayo. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu tabaraka wa taala, ndugu zetu walio dhaifu hali, tunamwomba Allah awafanyie shufaa, awafanyie shufaa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunatoa pete, tunatoa na maruhani wa pesa kwa elimu yake. Ndugu zangu, inshallah napatikana namba hiyo WhatsApp. Inshallah mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, kwa nihitaji hata WhatsApp inshallah ni cheki kwa namba hiyo hiyo 0766233308. Inshallah tunatoa dawa za aina mbalimbali za kuzuia visu, za kuzuia vitu vya chuma kwa elimu yake ndugu zangu. Kwa hiyo inshallah zipo dawa za aina mbalimbali za kinga mbalimbali. Inshallah ni mazungumzo na inakufikia inshallah kwa uwezo wake Allah. Ndugu zangu, leo nimekuja kukupa dawa moja inaitwa NDIGA. NDIGA ni dawa ya hatari sana. Hii ni NDIGA. Hii ni dawa ya ajabu sana kwenye tiba, isipokuwa tu uichukue kisheria, uichukue kitiba. Ukichukua NDIGA kama unavyokwenda kuchukua mzizi wa kiazi, yani kiazi kile, huwezi kuona majibu ya dawa yoyote ile. Hii ndio NDIGA, ina maajabu makubwa sana kwenye tiba. Kazi nyingi sana NDIGA inaingia. NDIGA inaingia kwenye sekta nyingi sana za uchawi, za maradhi ya kibiolojia, yasiyokuwa ya kibiolojia. NDIGA kwa elimu yake ina uwezo wa kupambana na magonjwa yoyote sugu ya mwanadamu, yoyote yale, isipokuwa kwa elimu yake, isipokuwa kwa utaalamu wake. Hii NDIGA inatakiwa uichukue inavyotakikana, ichukulike kitiba, ndio ikupe hicho unachokihitaji inshallah. Katika faida chache za NDIGA, zipo nyingi sana. Faida chache za NDIGA, kwanza, ina uwezo wa kuzingua msukule. Yaani msukule alipofungwa, alipofichwa, NDIGA ina uwezo wa kumzingua. Bimaana ina uwezo wa kumuonyesha, ila kwa elimu yake. NDIGA ndugu zangu, pia ina uwezo wa kuzingua uchawi wa aina yoyote mtu ambaye aliyofanyiwa, mtu aliyorogwa, ila ni kwa elimu yake, ni kwa utaalamu wake maalum wa kitiba. Pia NDIGA inatoa uchawi wote sugu kwenye mwili wa mtu. Yaani kama umerogwa uchawi wa aina yoyote ile sugu, inshallah NDIGA inafanya kazi hiyo ya kuondoa bila tatizo lolote, ila kwa elimu yake na kwa utaalamu wake. Isiwe NDIGA ya kununua. Pia NDIGA inatibu kichaa chochote sugu. Yaani mtu ambaye ni kichaa ambao unasema huyu hatibiki, inshallah NDIGA inatibu, ila kwa elimu yake na kwa utaalamu wake. Na iwe NDIGA sahihi, so isiwe NDIGA ya ndugu zangu, mimi sifundishi mafunzo ya kununua dawa inshallah. Pia NDIGA inafungua vifungo vyote vya aina yoyote sugu. Vifungo, unajua chini kifungo sugu, NDIGA inafungua, isipokuwa ni kwa utaalamu. Pia NDIGA inatapisha mtu uchawi. Yaani mtu ambaye kalishwa uchawi. Unajua kuna dawa nyingi za kulishwa, lakini hii tunakwenda kwenye uchawi. Kama mtu kalishwa uchawi, inshallah NDIGA inaporomosha. Tena ni madakika tu. NDIGA ndugu zangu inamsemeza mtu kitu ambacho alikuwa hataki kusema, yaani mtu kutoa siri. NDIGA inasababisha mtu atoe siri alionayo moyoni mwake, akueleze nini amekusudia, nini anataka kukufanyia, nini yeye anataka kufanya, kizuri ima kibaya. NDIGA ndo mahala pake mujarabu. Pia NDIGA inafungua ndoto ikiwa mtu haoti. Ndugu zangu, NDIGA ni mahala pake, ina maajabu mengi sana. NDIGA pia nitibu mtu kiharusi, ima tuseme wengine wanasema kwa paralyze, yote ndo moja. Pia NDIGA inatibu mtu aliyechanganyikiwa. Yaani kuna kuchanganyikiwa ambako sasa huyu mtu jamani tunamkamataje? Sasa NDIGA ndo mahala pake. Inshallah. Hayo ndo maajabu ya NDIGA. NDIGA ndugu zangu inaingia hadi kwenye kinga, yaani kinga ya mji, nyumba, hali kadhalika na chochote. Yaani kinga yoyote ile NDIGA inaingia, isipokuwa kwa wataalamu wake na kwa vitu vyake na kwa makususi yake na kwa maalumu kwamba unaifanyaje iwe ndiwe original. Kwa elimu ndugu zangu, sio kuchukua tu na kufanya, hapana. Na iwe original, isiwe ya kununua.
Pia ndiga inatibu mizimu ya uchawi. Kuna watu wanasubiwa na mizimu ya kichawi. Ofisini kwangu hapo wengi sana nawashughulikia. Ndiga ndio inatoa mizimu yoyote ya kichawi. Watu wanatupiwa mizimu ya kichawi, wanapewa mizimu ya kichawi. Inshallah ndiga ndio tiba yako, isipokuwa kwa wataalamu wake na kwa njia zake maalum. Pia ndiga inaita mtu kimapenzi, mtu aliyekimbia, mtu aliyekwenda mbali. Kama mtu kakimbia, kakukimbia, kakuacha, kaenda mbali, ima katoroka, kapotea, inshallah ndiga inamuita, isipokuwa kwa wataalamu wake, na ndiga iwe original. Bimaana usinunue ndiga fake, usinunue, mimi sifundishi dawa za kununua. Ichimbe ndiga kwa utaalamu wake, itumikishe kwenye masomo hayo ninayokupa. Inshallah utaona majibu. Sasa ndugu zangu, ndiga ina faida nyingi sana, lakini kwa hizo chache nataka nikupe faida moja. Lakini nitakupa moja moja kutokana na masomo yangu nitakavyokuwa natoa inshallah. Nakupa njia ya kuita mtu ima mpenzi aliyekukimbia kwa kutumia ndiga. Lakini nitakupa somo moja moja mpaka yote yataisha kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakapokuwa kanijalia. Kwanza natakiwa uiandike tolasimu yako hii hapa. Hii tolasimu iandike kama jinsi ilivyo. Hapo nimeandika kuna jina na nia. Katikati unaweka jina na nia yako. Ukitaka kumuita fulani bin fulani na nia na kuita fulani. Ukishamaliza kuandika talasimu yako hii, nadhani imeeleweka vizuri ndugu zangu inshallah. Na iwe ni siku yake mlengwa. Kuna saa yake ya kumuita mtu. Unaandaa ndiga, dawa ndiga. Unachukua mbegu za nyanya maji ziwe kavu. Unachukua mbegu za tulatula ziwe kavu. Unachukua kalamata dawa iwe kavu, lakini iwe original, isiwe ya kununua. Chukua mwenula unuie, yani dawa zote hizo chukua kitiba. Chukua mbegu za mwosha fedha ambazo ziko umezichukua kitiba. Chukua nkundanya, ipo dawa inaitwa nkundanya, ni ya Kigoma ndugu zangu, ni dawa ya Kiha, ni hatari kwa mapenzi hii nkundanya. Hata kama mtu alikuwa amekwambia sitaki hii nkundanya, inshallah nitakuja kukupa elimu yake, lakini leo ndio tupo kwanza kwenye ndiga. Chukua nkundanya, chukua ya nyayo za mwehu pale mwehu alipopita, oguta nyayo pale kidogo, isichukua chotea kitu. Kisha chukua kamba ambayo iliyoburuza mzoga yoyote, yani watu wameua kitu, kwa mfano mbuzi, mbwa, sasa waga wanafunga kamba, sasa wala mburuza yule mnyama. Ndugu zangu, chukua elimu ya bure hii.
Kwa yoyote yule mwenye akasahau kuwa amefunga akala au akakunywa, isimshughulishe, anatakiwa aendelee damu tu baada ya kukumbuka kuwa yeye amefunga.
Ukishamaliza chukua hiyo kamba, inshallah nenda nazo nyumbani. Ukishapata kufika nyumbani, chukua mbegu za katani. Vitu vyote hivi changanya na hii tarasimu yako.
Aliwahi kuwa au ameshakunywa, fanyika ataendelea kile alichokila na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Yani tarasimu hizi inatakiwa ziandike ziwe mbili. Kwa maana bimaana kila siku unachoma mbili, takiwa uchome ndani ya siku tatu. Inshallah anarudi. Yani hii ukichoma kwa kutwa mara mbili, yani dawa unaweka katikati ya hii tarasimu, unafunga vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Unachoma, unaweka katikati na ubani na wa mlengwa, ubani wa mlengwa, ima udi wowote ambao utapata ni mzuri. Unaweka fusho lake hapo katikati ya hii tarasimu, alafu unaifunga. Unachoma ndugu yangu. Inshallah hii ni mujarabu katika maajabu ya ndiga. Hii ndio ndiga ndugu zangu, ina faida nyingi sana. Inshallah nitakuja kukupa faida ya ndiga kwa siku zingine ndugu zangu. Isipokuwa hii kazi ifanye ukiwa hauna vifungo, ifanye ukiwa huna mashaitani, ifanye ukiwa huna jini mahaba, ifanye ukiwa huna athari yoyote itakayozuia kazi yako isifanikiwe. Ukiwa na mikosi, ukiwa na mapepo, ukiwa na vifungo, huwezi kuona faida ya dawa zangu ninazofundisha. Jiridhishe, pima sasa vipimo sahihi, ufanye dawa hii ukiwa uko salama. Ndugu zangu, ni siku 3 tu, zikizidi ni 3. Inshallah atarudi mtu ambaye unayemkusudia arudi. Inshallah nitakuja kukupa faida ya ndiga kwa masomo yajayo. Inshallah nitakuja kukupa ndugu zangu kutokana na Allah atakaponijalia. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Ndugu zangu, dawa zangu nafika mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Inshallah tunawaagiza, mimi mwenyewe nafika nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Walillahi alhamdu.